Kwa hiyo nakuja kufungua kongamano la kina mama, na naye najua mna mada nyingi za kusikiliza, lakini nina mambo ya kuambie. Siku hizi wako watu nje ya Tanzania na wana vibaraka ndani ya Tanzania ambao wanasema CCM mmekaa sana madarakani. Na mimi nawauliza, tulipodai uhuru kwanza mlikuwa wapi? Na nani ambaye tulisaini naye mkataba kwamba tukijitawala takuwepo kwa muda fulani? Nani aliwaambia? Sisi tunaongoza dola kwa idhini ya Watanzania, na Watanzania wakiendelea kutuamini tutaendelea kuongoza dola, na mtu yeyote asituulize kwa nini tunaendelea kuwepo. Wanasema mambo ya ajabu, na wengine ni vibaraka wakubwa, wanakwenda kutuletea utamaduni usioeleweka. Wanasema wanawake waoane kwa wanawake na wanaume waoane kwa wanaume. Hayo mambo yatoka wapi? Na Mungu aliumba watu tofauti kwa kazi tofauti. Ndio maana Rais Museveni aliwaambia wakubwa wa ushoga kwamba akikuta washoga wanaume atawafungia jela na atawatoa kama mwanaume atapata mimba, jambo ambalo haliwezekani. Ni kinyume cha maumbile, ni kinyume cha maumbile yaliyowekwa na nani? Na Mungu. Lakini watu hawa wanatuvuruga, wanavuruga watoto wetu, na nyinyi ndio mama za watoto hao. Msiwaache watoto wetu wa kike na wa kiume wakavurugwa. Wazingatie malezi na muhakikishe nchi yetu inaendelea kuwa nchi bora. Wanataka kuua kizazi, maana mke kwa mke wakioana hawawezi kuzaa, na mume akioa kwa mwanaume akiolewa na mwanaume hawazai. Hapo kuna kizazi kwisha. Wameshindwa kutuondoa, wanataka kutuua, na tunawaambia hatukubaliani na nyinyi. Na wana watu kabisa wako hapo wanasema katiba inasema uhuru, sijui uhuru wa nini, wa faragha. Sasa faragha ya wanaume wawili na faragha ya wanawake wawili wanafanyia faragha gani? Kwa hiyo tunawaambia waache uhuni. Sisi tuko na nchi yetu, tunataka kuijenga kwa kufuata misingi ambayo tumeachiwa na vyama vilivyotukabidhi kazi.